Makosa ni nini?
Mm.
Makosa yenyewe ni kufanya maagizo.
Mm.
Unafanya maagizo ya Mungu, lakini pamoja na kufanya maagizo ya Mungu, namna ya kufanya yale maagizo, namna ya kufanya yale maagizo ndio unapofanya kwa uzembe.
Makosa.
Kiingereza wanasema recklessness, kwa uzembe au kwa upumbavu. Upumbavu sio tusi, mtangazaji,
Ndio.
Mm.
si kwamba natusikii natukana wasikilizaji.
Mm.
Liko kwenye Biblia
Upumbavu maana yake unajua ya kupasayo kufanya, lakini hufanyi au unafanya tofauti,
na ufanye.
Mm.
Ah, kumbe ndo maana yake.
au ndio upumbavu.
Okay, sikuwahi kujua.
Sasa turudi kwa makosa. Maana yake umesikia agizo, umelipokea, na ukishalipokea lile agizo, wakati wa kulitekeleza lile agizo unalitekeleza isivyo stahili, ufikii lile kusudi alilolitaka Mungu wakati anakuagiza.
Mm. Mungu.
Nikikupa mfano, mtangazaji na wasikilizaji watanielewa. Turudi kwa Kaini.
Mm.
Mm.
Kaini, ile tendo la Kaini ndio inaonyesha tofauti ya dhambi na makosa.
Na makosa.
Kaini kwa mujibu wa Waebrania 11:4,
Imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini
wote wawili walitoa sadaka.
sadaka.
Bibi, mstari umeanzaje? Kwa imani.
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 Kwa imani.
Imani.
Imani maana yake Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia.
Ni kusikia.
Kusikia.
Maana yake hawa wawili wote walisemeshwa,
Walisikia.
Mm.
walisikia, walisemeshwa, waliambiwa kitu juu ya sadaka. Kwa hiyo Mungu alimsemesha Habili juu ya sadaka, akamsemesha Kaini juu ya sadaka. Wote wakakubali lile agizo, na Kaini akalikubali lile agizo, akaenda kutoa sadaka. Shida ya sadaka ya akili, kumbuka sasa pale hakutenda dhambi,
Dhambi.
Mm.
alishika agizo. Wakati wa kulifanya lile agizo akatoa ndivyo sivyo, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia.
Sivyo, akatafuta vinyongo.
Kusikia maana yake ufanye kama ulivyoelekezwa, ulivyoelekezwa.
Si.
Unasema mwalimu, nalipata wapi? Ile Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, Mungu anamwambia Kaini, ndio hapo tunapolipatia kwamba alikosea maelekezo, alifanya makosa.
Mm.
Ambia Kaini, ukitenda vema hutapata kibali.
Mm.
Ukitenda vema.
Vema, hutapata kibali.
Vema maana yake ni nini? Ni lugha ya kawaida mtangazaji.
Mm.
Vema maana yake hata shuleni nakumbuka ukifanya vizuri mwalimu anakutia tiki afu anakuandikia vema.
Vema.
Maana yake umefanya sawasawa na nilivyo kufundisha, nilivyokuelekeza.
Kuelekeza. Mm.
Sasa Mungu anamwambia Kaini, we Kaini usimkasirikie Habili. Ukitenda vema, yani rudi Kaini, kafanye kama nilivyokuelekeza namna ya kutoa sadaka.
Sadaka.
Unaona?
Mm.
Kwa pale panaonesha alikubali agizo, akachukua hatua kutoa sadaka, ila akakosea kutoa ile sadaka.
Mm.
Mm.
Alikosea yale maelekezo.
Naelekea.
Maana yake alifanya makusudi.
Kwa hiyo sasa si hatuwezi kuelewa alifanya makusudi au kufanya
Mm.
Ndio tafsiri yake. Maana kama umeelekezwa kwamba usipitie mlango wa jikoni, unapita mlango wa jikoni.
makusudi. Sasa hapo siwezi, angekuwepo Kaini tungemuuliza alifanya makusudi au Kaini tu.
Mm.
Ngoja.
Yeah.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba makosa ni kwamba agizo unalipokea,
Mm. Mm.
Mm.
ila wakati wa kutekeleza utekelezi kama Mungu alivyotaka.
Mm.
Okay.
Ngoja nitoe mfano wa kawaida, tumwache Kaini. Biblia inatusema msiache kufanya makosa, kukusanyika.
Mkusanyiko.
Kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine.
Yeah.
Kabisa mtangazaji, tusiache kukusanyika.
Mm. Mm.
Sasa je, angalia siku za makusanyiko zinapofika, mwingine anaenda kukusanyika kwa ajili ya appointment, kashika agizo la kukusanyika, lakini kafanya appointment na mtu ili wakutane wafanye mambo mengine.
Mwangapi? Mm. Mfano kesho yani.
Ehe, sio wote watakaoingia kwenye nyumba za ibada wameenda kukusanyika ili wapokee neno la Kristo.
Kesho ni siku. Mm.
Kuna mwingine alienda na yake, lakini kashika lile agizo, ila anafanya makosa kwenye lile agizo.
Agizo
Kuenda.
Hivyo taka msiache kukusanyika kwa ajili ya nini? Ili tuendelee kujengana sisi kwa sisi, mwili wa Kristo uendelee kujengwa,
kwa sisi kujengwa. Wow.
Mm.
tukahubiria. Sasa lakini makosa manake maagizo unayapata, lakini kwenye kutekeleza ndio panapokosea hapo.
Mm.
Alafu tukija kwenye koyo, tukija kwenye amesema ni tofauti uovu.
Uovu. Uovu.